Viewers, welcome to our today's edition of our service. My name is Pastor Julius Kaluva, serving with the Kingdom Reality Chapel. Welcome.
Hamjambo ndugu wapendwa, tuko hapa tena kuwaleteni ibada ya hivi leo. Jina langu ni Godfrey Malika, kusaidia kwa tafsiri ya ujumbe wa leo.
We want to go straight to the word of the Lord this evening.
Nataka kwenda moja kwa moja kwenye maandiko
In the book of the prophet Jeremiah,
kwa kitabu cha nabii Yeremia.
we'll be reading chapter number 42, verse 10 and 11.
Tutasoma kitabu cha Yeremia 44 mstari wa 10 hadi 11.
42.
Mstari 44.
Chapter 42, verse 10 to 11.
Sura 44 mstari wa 10 hadi 11.
The Bible says, "And if ye will abide in this land, then will I build you up and not pull you down. And I will plant you and not pluck you up. For I repent of the evil that I have done unto you." Verse number 11. "Be not afraid of the king of Babylon, of whom ye are afraid. Be not afraid of him, says the Lord, for I am with you to save you and to deliver you from his hand." 12. And I will shew you mercies, I will shew mercies unto you, that he may have mercy upon you and cause you to return to your own land. Let us pray.
Tuombe.
Our Father and our God, in the name of your Son Jesus Christ, we come before you this time.
Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu twaja mbele zako wakati huu.
We want to thank you at this particular time for the opportunity to be able to share again your word with your people.
Tukushukuru kwa nafasi hii tena kuweza kuleta ujumbe kwa watu wako.
We ask the Lord, as your word goes forth, it shall not return to you void.
Tuomba neno lako linapotoka kamwe halitarudi likiwa tupu.
Pray for our viewers at this particular time,
Naomba watazamaji wakati huu
that God, through your Spirit, will be able to speak to every one of them.
ya kwamba Baba, kupitia Roho wako utakwenda kunenea kila mmoja.
We commit ourselves to you together with my interpreter this time.
Tujiachilia mikononi mwako mie pamoja na mtafsiri wakati huu.
Help us to be able to deliver your word to your people as you wish.
Tusaidie kuleta ujumbe kwa watu wako kadiri ya mapenzi yako.
May the Holy Spirit guide us and lead us in every area as we share the message to the people of God.
Roho Mtakatifu atusaidie katika kila eneo tunaposhiriki neno la Mungu kwa ajili ya watu wake.
This we pray in Jesus' name.
Tuomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
I want to bring to us a message this evening,
Ujumbe wa hivi leo,
overcoming your fears.
jinsi ya kushinda uoga.
We've just read a scripture here,
Tumesoma andiko hapa,
Jeremiah chapter 42 and verse number 11 specifically.
Yeremia sura ya 44 mstari wa 11.
God wanting to bring some peace and reassure his servant Jeremiah
Mungu akileta amani na kuleta hakikisho kwa nabii Yeremia
at this particular time when they are threatened of their enemies.
wakati huo akiwa ametishiwa na maadui zao.
And God tells him together with the people,
Mungu anamwambia hivi pamoja na watu wake,
be not afraid of the king of Babylon.
msiogope kwa ajili ya mfalme wa Babiloni,
Be not afraid of him, says the Lord, for I am with you to save you and to deliver you from his hand.
msimwogope, asema Bwana, manake niko pamoja nanyi kuwaokoa na kuwakomboa kutoka na mikononi mwake.
Just as I get started, if I can be able to share briefly or say something concerning fear.
Nikianza tu nataka kusema kitu kuhusu uoga.
When we are talking about fear, what are we talking about?
Je, uoga maana yake ni nini?
Because possibly we need to understand before we can be able to get the meaning of what I'm about to preach about.
Lazima tuelewe uoga kabla sijaenda ndani katika ujumbe wa leo.
According to not the Bible, but from the dictionary,
Kutokana na tafsiri ya kamusi,
fear is one of the 7 universal emotions that we experience as human beings.
uoga ni baina ya hisia saba ambazo zinatukumba sisi Wanadamu.
We have several emotions that arise from within us when we are faced with different circumstances and environments.
Tuna hisia saba ambazo zinakumbana nasi wakati tunakumbana na vitu katika maisha haya tunamoishi.
So fear is one of those emotions.
Kwa hivyo moja hisia hizo, uoga ndio mojawapo,
And it is triggered by the threat of harm,
na inaletwa wakati ambapo unatishwa,
either physical harm or emotional,
ima unatishiwa kimwili ama kihisia,
either psychological.
ima ni ya kisaikolojia, kiakili,
Sometimes it could be real fear, or other times it could be just imagined.
wakati mwingine ni hofu ya halisi, ya uhalisi, ama ni kitu ambacho umekikisia tu, unadhania.
So those are some of the triggers for that emotion known as fear.
Kwa hivyo hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo vinachochea uoga,
And we need to realize that fear is such a big and a powerful emotion
na lazima tuelewe hivi ya kwamba uoga ni hisia kubwa sana,
that when it comes to us, when it grips us,
ya kwamba ikitukumba
sometimes you may be, you remain immobilized.
saa ingine unashindwa kutembea,
You stay confused.
unakaa umechanganyikiwa, hujui ufanye kitu gani.
You don't know what to do. Fear comes, it takes away your joy, it takes away your courage.
Hofu inakuja, inatoa furaha yako, inatoa ushujaa wako.
Sometimes when fear grips us, you are left trembling.
Wakati mwingine hofu ikitukumba, tunabaki kutetema.
In other words, it takes away your strength and you are left there, you are discouraged, you are despondent.
Inachukua nguvu zako na kuacha pale uko hoi,
So it's like you are left naked
ni kana kwamba umewacha ukiwa uchi pale kwenye baridi.
in the cold. So how do we overcome this?
Sasa je, tutawezaje kushinda uoga sampuli hii?
How can we be able to overcome this kind of fear that immobilizes us, that we don't know where to go or what to do?
Tutashinda vipi uoga namna hii ambayo inatuacha tukiwa tujui tufanye nini, tukiwa tumechanganyikiwa?
Now, this fear,
Sasa uoga kama huu,
even God himself knows or he understands that it is sometimes you are bound to experience this emotion.
Mungu mwenyewe anafahamu wakati mwingine tutakumbwa na uoga sampuli hii.
And severally in the Bible, God has spoken to his people right from the Old Testament,
Na mara nyingi Mungu amenenea kwa Biblia watu wake tokea Agano la Kale,
and he has told them, do not fear.
na amewaambia msiogope.
That means God is aware that sometimes we may be faced with a circumstance that bring about fear in our lives.
Kumaanisha Mungu anafahamu ya kwamba wakati mwingine tutakumbana mazingira ambayo yataleta uoga katika maisha yetu.
That's why he kept on telling his people, his servants, be not afraid, do not fear.
Ndio maana yake wakati mwingi alirejelea akiambia watumishi wake msiogope.
And I want to say that when God talked about fear and told his people or his servants not to fear,
Nataka kusema hivi, wakati Mungu aliambia watu wake na watumishi wake wasiogope,
there is always something that followed that statement.
kuna kitu ambayo kilifuatia msemo ule.
There is a promise that God will always give.
Kuna ahadi ambayo Mungu alikuwa akipeana,
And his promise was his presence.
na ahadi yake ilikuwa ni uwepo wake.
Here he tells Jeremiah and the people,
Hapa naambia Yeremia na watu wake,
do not be afraid, because I am with you to save you and to deliver you from the hand of the king of Babylon.
msiogope, maanake niko hapa kuwakomboa kutokana kwa mikono ya mfalme wa Babiloni.
So he already assures his servant together with the people.
Tayari amehakikishia mtumishi wake na watu wake.
And that is what he has spoken severally in the Bible. Every time he told somebody or some people, be not afraid, he always told them, because I am with you.
Na hiyo ndio kauli ambayo amepeana kwa Biblia kwa watu wake. Kila mara akiwaambia watu wasiogope, angewaambia manake nitakuwa pamoja nanyi.
And it's the same thing he's speaking to us today.
Na vivyo hivyo anatuzungumzia hivi leo.
I said earlier on, when fear comes, you get destabilized,
Nimesema hapo mwanzo, hofu ikiingia unakuwa umeshindwa la kufanya.
you lose your direction,
Unapoteza mwelekeo.
and you realize that when we are gripped with the fear, we cannot be able to do the will of God. We cannot be able to accomplish the will of God.
Na ukiwa umejawa na uoga, kamwe hutatekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
And no wonder God assures his people.
Na ndio maana yake Mungu anahakikishia watu wake, anawaambia msiogope, manake nipo pamoja nanyi.
And he tells them, be not afraid, for I am with you. And I want to bring the same message to us,
Nataka kuleteeni ujumbe huo kwetu sie, kwa waaminio wanaotutizama
to the believers, to our viewers, and the body of Christ in general.
na kwa mwili wa Kristo kwa jumla.
That God is assuring us, He's telling us, let's not be afraid because His presence is with us.
Mungu anatuambia hivi, tusiogope, manake uwepo wake upo pamoja nasi.
Fear will refrain us from doing the will of God.
Uoga itatufanya tusifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
The Bible says in the book of 1 John chapter 4 and verse number 18, part of it,
Maandiko yanasema kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 sehemu yake.
that if fear torments.
Uoga uleta mateso.
When fear is within us,
Tukiwa na uoga
it becomes a tormentor in our lives.
inatesa maisha yetu.
We have no peace.
Hatuna amani.
We lose focus.
Tunapoteza mwelekeo.
We lose our strength. We get discouraged.
Tunapoteza nguvu, hatuna tumaini.
So fear becomes a tormentor in our lives.
Kwa hivyo uoga inaleta mateso maishani mwetu.
And now as we continue, what are some of the causes of fear that we encounter?
Tukiendelea, je, ni vitu gani ambazo zinaleta uoga ambao tunakumbana nao?
You realize that most times as people and as human beings,
Unakumbuka wakati mwingi tukiwa wanadamu,
many times we are afraid of the future.
mara nyingi tuna uoga sababu ya siku za usoni.
We are afraid of tomorrow
Hatuna hakikisho sababu ya kesho.
because we do not know what the future holds for us.
Hatujui kesho kutaenda vipi.
We don't know what is going to happen.
Hatujui kitakachotokea kesho.
When we think about illness, when you think about death, when you think about attacks, financial crisis, failure, accidents, loss of jobs,
Tukifikiria kuhusu kushindwa, kupoteza ajira, matatizo ya kifedha, tukiwa na shida za kijamii, tukiwa na shida ya magonjwa, shida za ajali,
these are triggers of fear in our lives.
hizi zote zinasababisha uoga maishani mwetu.
In other words, uncertainty of what is coming brings fear to us.
Kwa maneno mengine, hali ya sintofahamu huleta uoga katika maisha yetu.
And even now, I know, like right now, what is happening with the COVID-19 pandemic.
Na hata sasa wakati wa tandavuu la corona,
Many of us are afraid.
wengi wetu tumejaa uoga,
And especially as we receive the reports every other day
hususan tunapopokea ripoti kila kukicha
about the infections and the deaths that are taking place.
kuhusu msambao ambao unazidi kukithiri na kupanda na kusambaa.
We become anxious, we become afraid, we don't know whether we could be the next victims.
Tunaingiwa na wasiwasi, hatujui kama keshoe ni sisi ambao tutaweza kuambukizwa.
So that becomes a source of fear and torment for us.
Hiyo inakuwa ni chanzo cha sisi kuingia na uoga, na bila shaka tunateseka.
One of the American presidents,
Mmoja wa marais wa Amerika
this is what he said.
alisema hivi,
His name is President Roosevelt.
jina lake ni Rais Roosevelt.
He said this, that the only thing we have to fear is fear itself.
Asema kitu ambacho inafaa tuogope ni uoga yenyewe.
When we do not know what is going to happen tomorrow,
Kama tujui kitakachofanyika kesho, ile sintofahamu inatuletea uoga.
that uncertainty brings fear to us. Now, statistics from the American School Institute of Mental Health
Sasa takwimu kutoka kwa chuo cha kiakili cha kule Amerika
state the following, that 60% of the things that we fear never happen.
inasema hivi 60% ya vitu ambavyo tunaviogopa havitawahi tokea.
Number two, 90% of the things that we fear are actually insignificant.
Ya pili, 90% ya mambo ambayo tunaogopa ni vitu ambavyo havina maana.
And number three, 88% of the things we fear in relation to our health never happen.
Ya tatu, 80% ya vitu ambavyo tunaogopa kwa mahusiano na afya yetu havitawahi tendeka.
So sometimes we fear things that really they are not there, they will not happen to us, but they torment us.
Wakati mwingine tunaogopa juu ya vitu ambavyo havitawahi, hazina uhusiano nayo, na wakati mwingine zinatuletea uoga na hivyo tunateseka.
And therefore, if that be the case,
Na ikiwa hivyo,
okay, this is information collected by people, psychologists,
hii ni takwimu ambavyo vimechukuliwa na wale wanasaikolojia.
those statistics, they are collected by individual specialists.
Hizi takwimu zimechukuliwa na watu ambao ni wamefanya mambo ya saikolojia,
They have done their research
wamefanya utafiti wao
and have come up with that information, those statistics.
na wamekuja na ujumbe huu wa takwimu hizi ambavyo tumetaja.
So if that be the case,
Kwa hivyo kama hii ndio kesi, lazima basi tujiulize hivi sasa, mbona tuogope?
then we need to ask ourselves, then why fear? Why should we fear?
Mbona tuogope?
And strengthening that point,
Na kuweza kusisitiza
that indeed we do not need to fear.
ya kwamba hakika hatuhitaji kuogopa.
I said that God usually told his people
Mungu aliweza kuambia watu wake,
that be not afraid because I am with you.
msiogope, manake nipo pamoja nanyi.
So God has given us a promise
Mungu ametupa ahadi,
that even if there are things that will make us fear,
hata kama kuna vitu vitatufanya tuogope, tusiogope,
we need not fear because he is with us.
sababu yeye Mungu yupo pamoja nasi.
So God's assurance about his presence with us,
Mungu ametuhakikishia kwamba uwepo wake upo pamoja nasi.
that assurance is good enough for us not to fear.
Hakikisho hiyo imetosha sisi tusiogope.
Now, as we look at the Bible, if you read like in the book of Genesis chapter 24,
Nilikuwa nikisoma Biblia kama kitabu cha Mwanzo 24,
the verse no 26 and verse number 24.
Mwanzo 24 mstari 26 mstari wa 24.
At one time, Isaac was afraid,
Wakati mmoja Isaka aliogopa,
and he needed God to assure him. He needed God to encourage him.
alihitaji Mungu kumuhimiza.
And God comes and speaks to him on verse 24, and he tells him, be not afraid.
Mungu akaja kumzungumzia mstari wa 24 akimwambia, usiogope,
I am the God of your father Abraham.
mimi ni Mungu wa babako Ibrahimu.
Do not be afraid, for I am with you.
Usiogope, manake nipo pamoja nawe.
So repeatedly, God has assured his people
Kwa hivyo kwa kusisitiza, Mungu amezidi kuwa ahidi watu wake
that be not afraid,
ya kwamba msiogope,
because I am with you.
niko pamoja nanyi,
I am there to be able to help you
niko hapa kuwasaidia na kuwakomboa.
and to deliver you. So I want to speak to everyone that is listening or watching
Nataka kuzungumzia kila mmoja anayenisikiliza, usikiza ujumbe.
this program. The word of the Lord is coming to us this particular time.
Neno la Bwana anatujia wakati huu
That God indeed is speaking to us.
ya kwamba Mungu anatuzungumzia, watu wangu msiogope.
That my people do not be afraid. Why?
Mbona
Because I, God, I am with you.
mimi Mungu niko pamoja nanyi,
I am with you to deliver you.
niko nanyi kuwakomboa,
I am with you to save you.
niko nanyi kuwakomboa.
So you need not be afraid.
Kwa hivyo msiogope.
This is the word of the Lord to us.
Hili neno lake Mwenyezi Mungu kwetu.
And like we said many times, we can be able to take God at his word.
Nilivyosema mara nyingi, twaweza mchukua Mungu kushika neno lake Mwenyezi Mungu.
We can take God on his promise.
Twaweza kubali na Mungu kwa ahadi zake
That indeed, when he says he will be with us,
ya kwamba hakika akisema atakuwa nasi,
it is true, he will be with us.
ni kweli atakuwa pamoja nasi.
So I speak to every one of you that is watching me this particular time,
Na kila mmoja
You have no reason to fear.
Huna sababu ya kuogopa.
No matter the environment, no matter the surrounding.
Haijalishi mazingira.
God has given us a promise that indeed you need not fear, because I will be with you
Mungu ametupa ahadi ya kwamba msihofu, maanake bila shaka nitakuwa pamoja nanyi.
to be able to save you and to deliver you. God says, be not afraid, because I am with you.
Mungu yasema hivi, msiogope, niko pamoja nanyi.
He spoke the same words with servant Abraham.
Akanena maneno hayo na mtumishi wake Ibrahimu.
If you read the book of Genesis chapter 15, verse number 1,
Ukisoma Mwanzo 15 mstari wa kwanza, Mungu alimwambia, usiogope,
God told him, be not afraid, I am thy shield and thy exceeding great shield.
mimi ndio ngao yako ya thamani kuu.
In other words, my servant Abraham, you need not fear.
Kwa maneno mengine, mtumishi wangu Ibrahimu, usiogope,
I am there to deliver you. I am there to save you. I'm there to protect you.
niko hapo kukulinda, niko hapo mimi ndio usalama wako, nitakulinda.
In the book of Deuteronomy chapter 1 and verse 21,
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 21,
God repeated the same word to the children of Israel
Mungu akarejea maneno hayo kwa wana wa Israeli kwa kuwahimiza
by encouraging them not to be afraid, not to be discouraged.
wasiogope.
I speak to all of us this particular time
Na nenea kila mmoja wakati huu,
that irrespective of whatever is happening,
haijalishi kile ambacho kinatendeka,
we can take courage in the word of God, we can take courage in the promise of God.
tuweza pata usalama, ujasiri katika neno lake Mwenyezi Mungu.
That indeed God has promised to be with us in every area.
Mungu ameahidi kuwa nasi katika kila eneo.
John, the first letter of John, chapter 4 and verse number 4.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4.
The Bible records that greater is he that is in us than the one that is in the world.
Maandiko yanasema mkuu ni yule aliye ndani yetu kuliko yule ambaye yuko katika ulimwengu huu.
So indeed, we have God's assurance.
Kwa hivyo tuko na hakikisho lake Mwenyezi Mungu.
We have no need to fear.
Hatuna haja ya kuogopa.
Again, in Deuteronomy chapter 7 and verse number 18,
Kumbukumbu la Torati 7:18.
Moses reminds the children of Israel
Musa anawakumbusha wana wa Israeli
about how God had delivered his people from Egypt.
jinsi Mungu aliwakomboa watu wake kutoka Misri.
And he tells them, remember how God redeemed our fathers from the house of bondage, from the hand of Pharaoh, king of Egypt.
Kumbukeni jinsi Mungu aliwakomboa baba zenu kutokana na mikono ya Farao katika nyumba ya utumwa kule Misri.
So sometimes it pays, it's a blessing to remember what God has done in the past,
Ni vizuri kukumbuka kile Mungu alifanya tokea mwanzo.
because it can serve as an encouragement to us.
Maanake hiyo inatupa himizo.
Moses needed to assure and reassure the children of Israel
Ilibidi Musa awahakikishie wana wa Israeli
the same God who delivered their forefathers from the hand of Pharaoh
Mungu yule aliyewakomboa babu zao kutokana na mikono ya Farao
is the same God with them in the wilderness.
ni Mungu yule ambaye yuko pamoja nao pale jangwani.
And if he was able to deliver them,
Na kama aliweza kuwakomboa,
he was able to take them through the wilderness.
aliweza kuwapitisha jangwani.
I want to assure us
Nataka kutuhakikishia
that the same God is our God today.
Mungu huyo ndio Mungu wetu leo.
And that word applies to each one of us today.
Neno hilo ni letu sote.
That if God was with the children of Israel in the wilderness, he will be with us.
Kama Mungu alikuwa na wana wa Israeli jangwani, bila shaka atakuwa nasi.
If he overcame their enemies in the wilderness, God is going to overcome our enemies.
Kama Mungu alishinda maadui wao pale jangwani, vivyo hivyo atashinda maadui zetu.
And at the same time, if he was able to deliver his people,
Kama pia aliweza kuwakomboa watu wake,
he's going to deliver us.
vivyo hivyo atakwenda kutukomboa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So let us believe God.
Tuweze kumwamini Mungu,
Let's stand upon the word of God.
tukasimame na maandiko.
The Bible says in Romans 8:31
Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 8:31,
that indeed if God be for us,
ikiwa Mungu yuko upande wetu,
who really can be against us?
nani atakuwa kinyume chetu?
We have no reason to fear, and especially with God on our side.
Hatuna sababu ya kuogopa, hususan Mungu akiwa upande wetu.
I want to bring to us some four key principles On overcoming our fears
Nataka kuwaleteni kanuni nne za kushinda uoga,
that are key to overcoming our fears.
ambazo ndio silaha kuu ya kushinda uoga.
And number one, I've already mentioned that we need to realize that God is with us.
Ya kwanza nimetaja tayari, lazima tuelewe ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi.
Every one of us, every single one of us, we must realize that indeed God is with us.
Kila mmoja wetu lazima tutambue ya kwamba hakika Mungu yupo pamoja nasi.
That is very key.
Hiyo ni ya muhimu.
Let me read Isaiah chapter number 41
Tasoma Isaiah 41 mstari wa 10.
and verse number 10. The Bible says, "Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yes, I will help you. Yes, I will uphold thee with the right hand of my righteousness." So God says here that let's not be afraid.
Mungu yasema hapa, tusiogope, ako nasi,
That He is with us. He will be able to deliver us. He will strengthen us.
atatukomboa, atatutia nguvu, atatusaidia,
He will help us. And He's going to uphold us with His right hand of righteousness.
atatushika na mkono wake wa haki.
So the first key and a very important principle
Kwa hivyo kanuni kuu ya maana
is that realization that actually God's presence is with us.
ni kutambua ya kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu upo pamoja nasi.
I've already mentioned about God reassuring Isaac in Genesis 26:24.
Nimesema hapo mwanzo ya kwamba Mungu alimhakikishia Isaka katika Mwanzo 26:10-24.
We started by reading Jeremiah 42 and verse number 11.
Tulianza kusoma kitabu cha Yeremia 42 mstari wa 11.
We talked about Genesis 15:1, talking to Abraham.
Tukanena kuhusu Mungu akinenea Ibrahimu katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza.
Deuteronomy 1 and verse number 21.
Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya kwanza mstari wa 21.
So indeed, those are scriptures that confirm to us
Haya ni maandiko ambayo hakika yanathibitisha
of God's promised presence with us,
ahadi za Mungu kuwa nasi na kutuhakikishia
an assurance, and the reason why indeed we need not be afraid.
sababu kuu kwa nini tusiogope.
The psalmist in the book of Psalms 118 verse number 6. Psalms 118 verse number 6. The Bible says, "The Lord is on my side. I will not fear what man can do to me."
Bwana yuko upande wangu, kwa hivyo sitaogopa kile ambacho wanadamu watanifanyia.
In other words, having God on our side
Kwa maneno mengine, tukiwa na Mungu upande wetu,
is good enough for us not to be afraid.
hiyo imetosha, tusiogope.
Because He cares for us.
Anatujali, anatujali.
He cares for us. In the book of Psalms 27, if you can be able to look, Psalms chapter number 27.
Katika Zaburi 27, Zaburi 27,
The Bible says in verse number 1, "The Lord is my light and my salvation.
Bwana ni nuru yangu, nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani?
Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life.
Bwana ndiyo tegemeo la maisha yangu,
Whom shall I be afraid of?
nimwogope nani?
When the wicked, even my enemies and my foes, came up against me to eat my flesh,
Wakati maadui zangu waliinuka kunikula,
they fell, they stumbled and fell.
walijikwaa wakaanguka.
Though an host should encamp against me, my heart shall not fear.
Japo jeshi litanizingira, moyo wangu hautaogopa.
Though war should rise against me, in this will I be confident."
Nipigwe vita katika neno lako, nitapata ujasiri.
The psalmist here confirms,
Mzaburi hapa anathibitisha, anasema
and he says, "The Lord is the light of my salvation.
Bwana ndio nuru ya wokovu wangu,
Whom shall I fear?
je, nimwogope nani?
In the strength of my life, of whom should I be afraid of?"
Ndio nguvu ya maisha yangu, nimwogope nani?
So, because God is fighting our battles, His presence is right with us,
Maanake Mungu anapigana vita vyetu, uwepo wake uko nasi, hatusiogope.
we need not fear. The same psalmist says in the same book of Psalms 23, verse number 4.
Kitabu hicho cha Zaburi, Mzaburi asema Zaburi 23 mstari wa 4,
that even though I go through the valley of the shadow of death,
japo nitapopitia bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote.
I shall not be afraid, because your rod and your staff, they comfort me.
Gogo lako na fimbo lako lanifariji.
In other words, God's presence gives the psalmist the courage, the strength, the boldness
Kwa maneno mengine, uwepo Mwenyezi Mungu inampatia ujasiri yule mzaburi
that indeed I know I need not fear,
ya kwamba hakika siogopi,
because God is with me.
maanake Mungu yupo pamoja nami.
The second principle that I want to share,
Kanuni ya pili ambayo nataka tushiriki,
we need to trust in God.
lazima tumtumainie Mungu.
Trusting in God.
Tumtumainie Mungu.
You can be able to look in the same book of Psalms 56.
Kitabu hicho cha Zaburi 56,
Psalms 56.
Zaburi 56,
I just want to read verse number 11.
tasoma mstari wa 11.
In God have I put my trust. I will not be afraid what man can do unto me.
Kwa Mungu nimeweka tumaini, sitajali kile wanadamu watanifanyia.
In other words, regardless of what happens,
Kwa maneno mengine, haijalishi yatakayotendeka.
the psalmist says, I will trust in God
Mzaburi yuasema nitamtumainia Mwenyezi Mungu.
because he understands and he realizes the power of God.
Manake mzaburi anatambua nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Let me mention that the key to our overcoming fear,
Wacha nitaje kitu cha muhimu, ufunguo muhimu yetu kushinda uoga
it is our total and complete trust in God.
ni sisi kumtegemea Mungu kikamilifu.
In other words, when we trust in God, we are refusing to give in to fear
Tukimtumainia Mungu tunakataa uoga,
because we know His presence is with us.
maanake tufahamu uwepo wake upo pamoja nasi.
It is trusting in God is turning unto God during our darkest moment of our lives,
Kumtegemea Mungu ni kusimama wima wakati wa giza maishani mwetu,
because we know He's able to turn those wrong things into good.
maanake anaweza geuza yale mabaya yawe mazuri.
And therefore we can stand up and say, I shall not be moved.
Kwa hivyo tutasimama tukisema sitatikisika.
We used to sing that song, I shall not be moved.
Tulikuwa tukiimba hiyo wimbo, sitatikisika.
And today we can declare, you can declare from wherever you are, that indeed I shall not be moved,
Tuweze tangaza leo, waweze tangaza pale ulipo ya kwamba hakika sitatikisika,
because I put my trust in God.
maanake tumaini langu lipo kwake Mungu.
Job 13:15, he declares
Ya Ayubu 15,
that though he slay me, yet will I trust in him.
japo ananiangusha lakini mimi nitamtumainia.
When we learn to put our trust in God,
Tukiweka matumaini yetu kwa Mungu hatutaogopa
we will not be afraid of whatever things life can be able to throw to us.
ya kile maisha inatupatia.
Principle number 3,
Kanuni ya tatu,
we need to seek the peace of God.
lazima tutafute amani ya Mwenyezi Mungu.
Now, the Bible says where we read in Isaiah 41 and verse number 10, I am thy God.
Maandiko yanasema katika Isaya 41 mstari wa 10, mimi ndio Mungu wako.
So, with that kind of assurance,
Na hakikisho kama hiyo, tukiwa na hiyo hakikisho
having that assurance, we can have the peace of God.
tuweze kuwa na amani ya Mwenyezi Mungu.
Because I can say severally, God watches over his word to be able to fulfill it.
Nimesema hapo mwanzo, Mungu anatizama neno lake aweze kulitimiza.
So, like Jesus told his disciples in John 14:27,
Mungu Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 mstari wa 27,
peace I leave with you, my peace I give unto you.
amani, amani nawaachieni,
Not as the world gives,
si kama ile ulimwengu inawapa, mimi nawapatia amani hii.
give I unto you. And then he goes on to say, let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Alafu anasema hivi, mioyo yenu isifadhaike wala msiwe na uoga.
So with Jesus taking center stage in our hearts,
Sasa Yesu amechukua usukani mioyoni mwetu,
we can have the peace of God
tuweza pata amani ya Bwana
and we can rest In God
Twaweza tukatulia kwa Bwana,
because His peace is enough for us.
twaweza pumzika kwa Bwana, maana yake amani yake imetosha.
The Bible says in the book of Philippians chapter 4 and verse number 9,
Maandiko yanasema Filipi 4:9,
Paul speaking to the Philippian brethren.
Paulo akionenea wapendwa wa Filipi,
Philippians chapter number 4 and verse number 7, sorry.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7,
And he said that the peace of God which passes all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
amani ya Kristo ambayo inapita fahamu za mwanadamu itaweka nia zenu katika Kristo Yesu.
Now, if you read the scripture before verse number 7,
Ukisoma andiko ambayo imetangulia mstari wa 7,
the Bible says, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication
maandiko yanasema msifadhaike kwa kila kitu, kwa maombi na maombezi
and the thanksgiving, let your request be made known unto God.
na shukurani, haja zenyu zijulikane na
So when we commit our circumstances and our situations to God,
tukiweka mazingira yetu na mahitaji yetu kwa Mungu,
the peace of God can keep our hearts.
amani ya Bwana itahifadhi mioyo yetu, itatuhifadhi katika Kristo Yesu.
It can keep us in Christ Jesus. Now, as I finish up, the fourth principle,
Nikitamatisha ya kanuni ya 4
it is praying to God or prayer to God.
ni maombi, kumwomba Mwenyezi Mungu.
We need to pray to God.
Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu.
The Bible says in the book of Psalm
Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi,
34 and verse number 4,
Zaburi 34 mstari wa 4,
I saw the Lord and he heard me and delivered me from all my fears.
nilimtafuta Bwana naye akanikampata, akanikomboa kwa uoga wangu wote.
In the time of our fears,
Wakati wa uoga wetu twaweza omba, twaweza mwitia Bwana.
we can pray to God. We can call on God. And here the psalmist saying, during that time,
Mzaburi yasema hivi, wakati ule
I called on God.
nilimwitia Bwana, nilimlilia Bwana, alisikia kilio changu,
I cried to God. He heard my cry and he delivered me from all my fears.
akanikomboa kwa uoga.
I want to speak to all of us.
Taka kunenea kila mmoja,
We can trust when we call on God
twaweza muitie Mwenyezi Mungu,
that He will be able to come to our rescue.
atakuja kutukomboa,
And He will not delay.
hata kawia, atakuwa pale wakati mwafaka.
He will be there in good time. In the book of Jeremiah 29 and verse number 13,
Yeremia 29 mstari wa 13,
the Bible says, and ye shall seek me and find me,
maandiko yanasema mtanitafuta na kunipata,
when ye shall seek or search for me with all your hearts.
mkinitafuta kwa mioyo yenu yote.
That's a promise from God.
Hiyo ni ahadi kutoka kwa Mungu.
That when we seek God, when we call on Him, when we pray to Him, the Lord God shall be able to deliver us from all our fears.
Tukimtafuta Bwana, tukimuita, tukimuomba Bwana tutukomboa kwa uoga.
So I want to say to us, to every one of us this particular time, we have no reason to fear, because God has promised to be with us.
Nataka kusema hivi, kila mmoja, hatuna sababu ya kuogopa. Mungu ameahidi kuwa nasi, si tu kuwa nasi, bali kutukomboa, kutuokoa kwa maadui zetu.
And not just being with us, but to deliver us and to save us from our enemies. So indeed, you have no reason to fear, my brother.
Huna sababu ya kuogopa,
You have no reason to fear, my sister.
huna sababu ya kuogopa dada yangu.
The Lord bless you and help you not to fear.
Bwana abariki, awasaidie, msiogope.
Father, we thank you again.
Tukushukuru Baba, tubariki jina lako kwa wakati wa kunena.
We bless your name for the time to speak your word. I pray that God, by your Spirit, this word shall remain alive in each one of us.
Naomba Baba, Roho wako neno hili itakusalia hai kwa kila mmoja.
Help us to trust your word.
Tusaidie kutumaini, tusaidie kutumaini sauti yako,
Help us to trust your voice. That God, we shall not be afraid.
kwamba Bwana tutaogopa, hatutaogopa, maana uwepo wako uko nasi.
We shall not fear, because your presence is with us. I thank you for my viewers.
Asante kwa kunitazama.
Bless every one of them and help them to be able to apply your word.
Bariki kila mmoja, uwasaidie kwa neno lako.
For in Jesus' name I pray and I believe.
Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, tuseme amina, amen.
Let's say amen. Amen. God bless you.
Bwana bariki.
And now it's time to serve the Lord with a love.
Offerings and pay our tithes.
Kabla kutoa sadaka zetu, tulipe fungu letu la kumi.
You can use our various platforms we have, our M-Pesa number, or through our cooperative bank account,
Tutatumia njia mbalimbali ambazo tuko nazo. Kuna namba yetu ya M-Pesa ama kupitia akaunti yetu ya benki ambayo iko pale kwenye kiwango.
which is displayed on your screen. Let us take joy in serving the Lord, showing him how much we love him by giving him back what he has given unto us.
Tufurahie kumtumikia, kumwonyesha jinsi tunavyompenda kwa kumpatia kile ametupatia tayari.
Thank you for your faithfulness.
Asante kwa uaminifu.
You've continued to support the ministry during these hard times.
Zidi kushika mkono, kutushika mkono wakati huu mgumu.
I pray that God is going to bless you
Naomba ya kwamba Bwana atakwenda kukubariki na aweze kukumbuka.
and remember you. The Lord bless you and I wish you well.
Bwana abariki. Uwe na wakati mwema.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asanteni.